Alikuwa student number 1 kule Alliance, na wengi wa familia yangu ambao kwa sababu ya uhusiano wao na kanisa hili wameweza kufanya mengi mengi mema kwa taifa hili letu la Kenya. Na kwa hiyo niko hapa pia kusema asante kwa hili kanisa, kusema asante sana. Niko hapa pia kusema ya kwamba si injili peke yake kanisa hili limeeneza katika taifa letu la Kenya na hata kwenda zaidi mpaka nchi zingine katika region yetu ya East Africa. Lakini vile tumesikia kutoka kwa Reverend Mwambia wakati alikuwa anahubiri, kanisa hili lilihusisha kueneza injili na wakati huo huo wakapeleka sambamba na kuelimisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Nimesema babangu ni moja, lakini pia kuchunga afya ya wenzao. So they treated the soul, they treated the mind, and they treated the body. And I think within that spirit, that is what you call a true partnership. And I am here now as president to redefine once again that partnership between state and church, a partnership that drives not just the spreading of the gospel, but also deals with the issues that affect our people, from education, like I said, to health. And I'm here now to tell you once again, as I have assured you very many times in the past, the Kenyan government will continue to partner with the church in the provision of services to our people. And this is something that through my administration we shall continue to achieve. Kwa hivyo, you have a partner in me, you have a partner in my government. Mimi leo sitaki kuongea mengi. Leo ni siku ya kusherekea wazee, na nimeona hata hapo katikati majina mengi ambaye mimi na hata nakumbuka wakiwa wanakuja kutembelea mzee wangu siku hizo, wengi wao ambao walikuwa rika yake. Hiyo ni kweli, yeah? Sitaki kusema hiyo, lakini ni kweli, yeah? Walikuwa rika yake. Na nimeona kwa kifupi yale majina ambayo yametajwa. So leo ni siku yao, siku ya kuwakumbuka, siku ya kuwashukuru, siku ya kuwaombea kwa yale yote ambayo wametutendea na walitutendea wakati yao, na pia kujikumbusha sisi ambaye tuko hai, ambao tumebaki, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, ya kwamba bado tuko na kazi kubwa ya kutenda. Na tena nirudi.